Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV, ni kukumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kupata huduma ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 au kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stage za mapenzi pamoja na vitabu vya ambavyo vitaweza kuamsha hisia. Kwa hiyo kama utahitaji kuweza kupata hizo huduma utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp na utaweza kupata hizo huduma. Leo nimeweza kusogezea staili ambazo ni tatu ambazo zitaweza kukufanya wewe mwanamke uweze kufika kileleni. Tuweze kufahamu kwamba mwanamke au wanawake wengi wapo katika matatizo ambayo wanalalamika kwamba hawafikishwi kileleni. Basi ni vizuri zaidi kufahamu wewe mwanamke kwamba kuna staili tatu ambazo ukiweza kuzitumia basi rahisi zaidi kuweza kufika kileleni na pia ni haraka zaidi kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kunisikiliza ili uweze kufahamu kwamba ni staili gani ambazo ukizitumia tu lazima tu uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Ni vyema zaidi pia kuweza kufahamu wewe mwanaume una jukumu au una sababu ya kuweza kumpapasa mwanamke na kunyonya kisimi cha mwanamke au kuburuza ubao katika kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kupata hisia zaidi, kwa sababu mwanamke anapopata hisia zaidi inapelekea awai kuweza kufika kileleni. Kwa hiyo kabla ya kuweza kujiweka hizo style, hakikisha wewe mwanaume unafanya jukumu la kuweza kumfanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi na zaidi na aweze kutengeneza uteute katika uke wake. Kwa hiyo hakikisha unaweza kufanya hizo njia ambazo nimeweza kuzizungumza, ambayo ni ya kwanza ni kuweza kumpapasa ili aweze kupata hisia zaidi na kuburuza uume katika kisimi cha mwanamke. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Lakini pia hizi ambazo nitakuweza kukuambia we mwanamke, hizi ndizo staili ambazo ni muhimu sana kuzitumia ili uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Staili ya kwanza ni ya kubana uume katika uke wako. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha wewe mwanamke unakuwa unabana uume, yani kana kwamba unakuwa unaubana zaidi alafu unauachia. Hali hiyo itakufanya uweze kupata hisia zaidi na pia itaweza kufanya uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kuitumia ili iwe rahisi zaidi kuweza kufika kileleni au uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi, kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa unabana uume alafu unaachia, unabana uume alafu unaachia, utakuwa unafanya katika kisimi chako kiwe kina hisia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo itakuwa inapelekea ulete au upate hisia zaidi na itapelekea uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni muhimu sana kuifanya ili uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi au kwa upesi zaidi. Na pia staili nyingine ambayo ni ya pili ambayo ukitumia ni rahisi zaidi kufika kileleni ni staili ya kijiko style. Staili ya kijiko style ni staili mojawapo ambayo wewe mwanamke ni rahisi zaidi kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Ni vizuri zaidi unapokuwa unaitumia hii staili mara kwa mara au unapokuwa unaitumia staili hii uweze kukatika kiuno. Hali hiyo itakufanya wewe mwanamke uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuifanya hii staili ili uweze kupagawa zaidi na kuweza kusisimka zaidi na kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kuweza kufika kileleni kwa wewe mwanamke. Lakini ni staili ambayo wewe mwanamke unalala kichali alafu mwanaume anakulalia juu, anakuwa ameshika miguu yake au miguu yako anakuwa ameweka begani. Kwa hiyo anapokuwa anaenda, anapokuwa na pampu anaenda na wewe hiyo miguu yako. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuitumia ili uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Na pia staili ya mwisho kabisa ambayo ukiitumia wewe mwanamke ni rahisi zaidi kuweza kufika kileleni ni staili ambayo inaitwa mgugumio. Staili ya mgugumio ni staili ambayo wewe mwanamke unalala kifudifudi. Ukilala kifudifudi alafu mwanaume anakulalia juu alafu anakuwa amelalia makalio huku ameingiza uume katika uke wako. Kwa hiyo ni staili ambayo utakuwa unajisugua kisimi kwa wewe mikono yako wewe mwanamke pale mwanaume anapokuwa anapambo. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kuweza kuitumia ili uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuitumia hii staili ili Wewe mwanamke uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi na zaidi. Ni staili ambayo ni mzuri zaidi, unapoitumia inakufanya wewe mwanamke uweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na zaidi. Ni staili ambayo unapoifanya hivyo utafanya wewe mwanamke uweze kufika kileleni zaidi. Nikukumbusha pia, kama unahitaji kuweza kupata mambo mbalimbali ya mapenzi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na pia kama unahitaji ushauri na video za staili za mapenzi, hakikisha unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kufahamu haya.